Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Haya, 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 andu a Mikinduri, mogeni, mogeni kairi. Asanteni, baba amekuja. Mna furaha? Mna furaha? Tumerudi Mikinduri tena. Hapa Mikinduri nimekaa mara mingi zaidi, vitu mingi nimefanya hapa. Harambee nimefanya hapa mara mingi zaidi, sio? Sasa nimerudi kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna si jambo iko. Jambo iko ni ya kwamba sisi tuko na jukumu kubwa tarehe 9 mwezi wa 8. Mko tayari? Mko tayari? Nataka tumekuja hapa kueneza injili ya mabadiliko. Tumesema Kenya inataka mabadiliko ya tatu, mapinduzi ya tatu, the third revolution. Mapinduzi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Baba aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Kama nasema baba aendelee, nione kwa mkono. Meona sisi tumekuja hapa, meona Kalonzo hapo, meona Martha hapo, meona Kenneth hapo, meona Munya hapo, meona Kituyi, meona Junet, haya yote. Hawa ni wanaharakati ya ukombozi wa tatu. Sawa sawa? Tunasema tuko na adui tatu wakubwa wa Kenya: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ugonjwa, ujinga na hawa ndio adui yetu. Tukimudu hawa adui, Kenya itainuka. Sasa miradi yote mnasema hii mambo ya barabara mnaongea juu yake, mambo ya vituo ya matibabu na kadhalika, mambo ya chuo kikuu, yote inaingia katika hiyo tatu. Vitu vitatu hawa. Vituo ya matibabu, hiyo ni ugonjwa. Chuo kikuu, hiyo ni ujinga. Barabara, hiyo ni ufukara. Sawa sawa, umaskini, sio? Ndio sababu tumekuja hapa. Tunataka kubadilisha mtindo ili tuende peleka maendeleo kwa njia ya haraka zaidi kwa Wakenya. Sawa? Ndio sababu tumesema kuanzia mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kwa masomo, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Kuanzia mwaka ujao, karo tumepiga marufuku. No more, hakuna karo tena. Hakuna school fees tena. Sawa sawa? Ili watoto wetu wote wasome. Na tumesema vile vile wale walimu ambaye tayari wamefuzu na hawajapata ajira, wako nyumbani, tutaajiri yote walimu hao kuanzia mwezi wa Septemba, ili mashule zetu wawe na walimu ya kutosha, watoto wetu wapate mafunzo vile inavyotakikana. Sawa sawa? Na wakishamaliza masomo yao watapata kazi wa maana, kazi ya kutengeneza pesa mzuri, napata mshahara mzuri, ikuinua hali yao ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Ati kazi ni kazi. Kazi ya kusukuma wilbaro ni kazi? Mnataka wilbaro? Mmekataa wilbaro? Wangapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono hapa. Sasa hii nini, vijana watapata kazi sawa sawa. Unajua jamaa anasahau ya kwamba 2013 aliahidi hawa watoto ati kila mtoto atakuwa na laptop. Si mnakumbuka? Mtu ambaye alipewa laptop kwa nursery, Sasa anamaliza form 4, unampatia wheelbarrow. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Mtu dijitali asukume wheelbarrow? Lakini hiyo hata hiyo laptop mliona hizo? Mliona hizo laptop? Hapa ile stadium ambayo waliahidi, mliona hiyo stadium? Mwana hizo stadium? Walisema ati watakuwa kila mwaka ajira milioni 1 kazi mpya. Ati pale ambayo imeandikwa hakuna kazi, utabadilisha, atasema kuna kazi. Hizo kazi mliziona? Eh? Kila sasa analeta tena ahadi zingine. Ati sasa ataleta kazi milioni 4. Sijui atatoana sijui bilioni 100 kwa kina mama, sijui bilioni ngapi kwa vijana. Hiyo yote ahadi ni kama kunyamba kwa punda. Hazina maana. Hazina maana. Ni mazushi tu. Maneno ambayo haina maana. Sisi yale tunasema tutaweza kufanya. Tumesema kwa upande ya matibabu tunaleta mpango mpya unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinaletwa karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake kutakuwa ziko na dawa, manurses na madaktari kutibu watu. Alafu Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama, wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sasa mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Inaitwa availability, accessibility and affordability. Hiyo ni kitu tunataka kufanya ili watu wetu wasiwe kila mara kwa mara watu wanakufa na mgonjwa ambaye anaweza kutibiwa katika taifa letu. Sawa sawa. Alafu umeongea juu ya mambo ya mabarabara hizo ambayo Mpuru ananiuliza mimi. Kwanza mjue kwamba hii kutoka Meru kupitia Mikinduri hii mpaka ingie huko Maua ilikuwa ni miradi yangu. Mimi nilikuja hapa, watu walililia mimi, walililia mimi hapa, ati ni mbaya sana, mpaka warudi mpaka kule Mdhara na kupitia pande ile nyingine, na unaweza kukata hapa. Mimi nikaleta kandarasi. Mimi nilileta kandarasi hapa. Kwa hiyo nyingine ambayo Mpuru anasema hizo zote ambayo kazi imeanza ikakwama, hizo zitakwisha. Utaona zote zitakuwa nywe. Nyoka nyeusi. Nyoka nyeusi. Nywe. Nywe. Sawa sawa. Sisi tutabadilika vile vile kwa upande ya kilimo, yale reforms ambayo Bwana Munya ameanza zitaendelezwa. Kwa upande mnaona, upande ya kahawa, upande ya majani chai, upande ya pareto, upande ya avocado na kadhalika. Na miraa. Na miraa. Sasa miraa mmeona juzi tuliongea na Uhuru, ameenda kule Somalia, amepata sasa soko Somalia. Sasa soko imepatikana. Sasa miraa itakuwa inatoka hapa Isiolo tu kwa kiwanja ndege hapa pap mpaka Mogadishu. Sawa sawa. Na jamaa wale wanasema ati wakichukua utawala lini yetu tayari inaanza, sio kitu ambayo itakuwa ni kesho. Sawa sawa. Sisi tunasema wakulima watapata vifaa vya kilimo, tutawasaidia kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa sawa. Hata kule DRC naongea na rais kule Tshisekedi kufungua kule soko kubwa ya miraa kule upande ya Kongo. Sawa sawa. Alafu tutajenga viwanda vingine hapa ili vijana waweze kupata ajira sawa sawa. Viwanda vyale bidhaa ambazo zinatoka katika mashamba yetu tunafanya value addition ili wakulima waweze kupata pesa mingi zaidi. Tumeelewana vizuri? Ndio sasa nimesikia. Sasa nimesikia Tanzania. Sasa Kwa upande mwingine tumesema kuna wale watu ambaye wako watu wetu ambaye hawana chochote, wanapigwa na baa la njaa, hawana mapato, jamii hawana mapato hata kitu kidogo, watoto wanalala na njaa. Hatutaki. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Wale jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Wangapi wanaunga mkono? Wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana, wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Eh? Mwingine walioana lakini maisha yakawa mbaya, wakawachana na bwana yake, amebaki na watoto, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, "Darling, nakupenda sana, nitakuoa, endelee kufanya kazi." Wakafanya kazi, mimba imetokea, kijana ametoroka. Sawa? Hawa mama wanapata shida mingi sana, sio? Hata watoto yao wanahangaika kwa upande ya elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Wangapi naunga hiyo mkono? Kwa hivyo sisi sawa, ndio sisi kama wanaazimio tunataka kuleta mabadiliko makubwa katika taifa letu. Tutapigana na ufukara, tutapigana na ugonjwa, tutapigana na ujinga, ili Kenya iinuke, iendelee mbele. Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Basi nataka nyinyi hapa, naona Munya hapo yuko hapo. Munya anajua kazi kabisa huyo kijana. Eh? Eh? Ndio mimi nimwambia yeye, wachana na Meru, kuja Nairobi. Unisaidie mimi kazi Nairobi. Sawa sawa? Na atasaidia nyinyi. Sasa atasaidia nyinyi vile vile. Kwa mimi nataka tutembee pamoja. Nataka nyinyi muwe tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kuwa mwanajeshi wa baba? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Wangapi wako naye nione? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda. Atapiga parapanda kutoa amri kwa jeshi lake. Itakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire, fire!